Na leo umejikojolea tena?
Ndiyo, nimejikojolea. Yaani kila nikilala najikojolea. Kila nikilala.
Sasa ili itakuwa pepo la aina gani hili sasa?
Sijui wewe mchungaji, sasa mimi ndo nimekuja leo uniombee tena.
Yaani unajua nakula sadaka zako mpaka leo inaniuma.
Jesus is Lord.
Unajua kila siku unanipa sadaka wewe, unajua mpaka leo inaniuma ujue.
Kwanza leo nimekuja sina hela.
Eh?
Eh!
Leo una nini?
Sina hela.
Ah, wewe nashusha kiwango cha maombi. Yaani leo yale maombi ambayo nilikuwa na muda mwingine nakuuliza.
Oho.
Alafu nikikwambia fire umepona. Na leo sikupigi haya.
Sasa mchungaji, hiyo fire sijapona mpaka sasa hivi najikojolea kitandani.
Sasa ina maana ongeza hela kidogo basi hata nikufikiria, maana maombi nilokuja nayo leo. Maombi nilokuja nayo leo, ai kitakulamba. Kitamlamba.
Mchungaji, niko serious leo, naomba ufanye maombi yale yenyewe nisiende kukojoa tena. Mimi nishachoka kujikojolea hivi.
Tatizo ndio ende na kushangaa wewe. Mtu mzima anajikojolea kitandani kubwa zima ovyo.
Ndio.
Oh no.
Yaani mchungaji, naomba tuingie kwenye maombi.
Sasa tunaingia kwenye maombi ila hela muhimu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Nipe tena.
Amen.
Nipe sijaona.
Amen.
Hizi hapa uzito huu hapa. Ngwengwele. Baba, katika jina lako ninashusha upako wako mahali hapa.
Jesus is Lord.
Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Ebeneza, watoto wa Ufunuo, nisalimie watoto wa Kutoka. Wewe hizi hapa. Ngwengwele. Maombi yameisha. Sasa leo kalale kwa bwana mpya na kuhakikisha hujikojolee kitandani.
Mchungaji, nikijikojolea tena.
Muhimu hela, muhimu hela mpole.
Muela hela, leo sina hela, nimekuambia.
Unasemaje?
Leo sina.
Wewe kinakulamba, kinakulamba, kinakulamba.
Hela sina leo.
Unasemaje?
Sina hela.
We, unasemaje?
We, mchungaji, sina hela leo.
Nina ugwadu wewe mwaka wa tatu hapa.
Leo, leo mimi sina hela mchungaji.
We na kama una hela twende ukaitumikie.
Mchungaji, leo sina hela. Nikaitumikia wapi?
Ukaitumikie nini bwana wewe, twende mimi nina ugwadu bwana wewe, twende.
Wewe mchungaji gani lakini wewe?
Twende mimi nina ugwadu bwana wewe nini?